Habari ndugu msikilizaji, nakupa maneno matamu kabisa ya kumwambia mpenzi wako. Samahani mpenzi wangu kwa kukupa mzigo wa kunipenda, mtu usionekana usoni mwako mara kwa mara, ila tambua akili yangu, mawazo yangu yote huwa nakufikiria wewe kila muda na kupenda sana mpenzi wangu. Basi kama kosa la wizi wa mapenzi kwako, kesi nifunguliwe kizimbani, nisimamishwe bila hofu, nihojiwe shutuma zangu zilizonishika kwenye jela ya moyo wako milele, nifungiwe. Sitaki dhamana ya mtu yoyote, sababu nataka kuishi ndani ya moyo wako mpenzi wangu. Kutoka moyoni nimekupenda, acha nichanganyikiwe. Wewe ndo fundi wa mahaba, umeuteka moyo wangu, sina pa kwenda mpenzi wangu. Naomba uniamini, nakupenda sana sana. Japo sijui umenilogaje moyo wangu, ila namshukuru Mungu kwa kunipa mpenzi kama wewe ambaye unaniamsha mapenzi ya dhati kutoka moyoni kwako na mapenzi yangu ya dhati kwangu kuja kwako. Nakupenda sana maisha yangu yote, niamini na unipe nafasi moyoni mwako tafadhali. Hayo yote ni mapenzi darling, sijawahi ona au kupata fundi wa mahaba kama wewe. Yaani kila siku wazidi kunichanganya na mahaba yako. Hayo yote darling, umeshika moyo wangu, penzi lako tamu sio kitoto, umeiteka nafsi yangu. Nakupenda sana na kujali sana. Basi haya ni maneno matamu ambayo unatakiwa umtamkie mpenzi wako daima mnapokuwa wote, wakati wote, iwe katika maisha ya ndoa, iwe katika mahusiano, iwe katika kitu chochote ambacho unafikiri kwamba huyu mtu ni mtu wangu katika mahusiano yangu. Basi chukua muda wako, jitahidi sana kumwongea naye katika makauli nzuri, kumpa maneno matamu ya kumliwaza. Asante sana, karibuni tena.